ZITTO KABWE anatumia nyimbo zangu kukusanyia watu kwenye kampeni, kitu ambacho nimepiga marufuku, lakini naona hana option nyingine yoyote.
Kampeni.
Sijui kama unanielewa vizuri. Hana option nyingine yoyote, anatumia nyimbo zangu, anatumia sauti yangu ili watu waweze kwenye sehemu zake anazowaita.
Okay.
Sijui kama unanielewa. Na hii nitawaambia BASATA wanisaidie. Huyu mzee atafute msanii mwingine ambaye atunge nyimbo za ZITTO KABWE.
Mzee nani hapo unamzungumzia?
Zitto.
Aache kutumia nyimbo zangu kwa sababu anatumia nyimbo zangu, watu wanapigia simu Baba Levo, mbona wanatumia nyimbo zako? Zile nilizokuwa zile ni nyimbo zangu binafsi. Sijui kama unanielewa. Na nimezisajili BASATA pale.
Ila uliimbia chama.
Nimezisajili BASATA pale. Kwa hiyo tusije ikafikia hatua tukaanza tena kupelekana tena BASATA au tukapelekana mahakamani kudaiana fidia kwa kutumia wimbo wa mtu bila ridhaa yake. Tumeshamalizana, yeye atengeneze wasanii wengine waimbe nyimbo, azitumie hizo nyimbo kwa ajili ya kuita watu kwenye kampeni yake.
Mbona kama una chuki na ACT wakati ndio imekutengeneza?
Hapana, inachanganya Adela. Huwezi kuwa wewe ni Chama cha Mapinduzi, alafu nyimbo zako zinatumika kuita watu wapinzani wako. Wewe unaona hiyo ni sawa, Oscar?
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.